Niongelee hii mada ya
Wuo matek. Wuo matek.
Owadgi Otenga alikuwa nini Homa Bay. Eh, si nini? Owadgi Otenga alikuwa Homa Bay. Mimi nataka niambie watu wa Homa Bay popote wako. Tumeona mmekaribisha Owadgi Otenga Homa Bay. Mmefanya kazi mzuri sana. Amekuja huko kutenga. Mmefanya kazi mzuri sana ya kumkaribisha. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto popote huko. Sisi tunajua maendeleo umepeleka, lakini najua utafanya. Utafanya tu kidogo, ndio unataka kutusubaisha ndio 2027 tukupatie kura. Lakini mimi nataka niambie watu wa Homa Bay. Sisi tuwezi pigia William Samoei Ruto kura. Sababu huyu William Samoei Ruto sisi wakati tulikuwa tunaenda maandamano hapa alikuwa anaua Wajaluo. Sasa Wajaluo ndio wazuri wanamkaribisha pale. Bado tuko na uchungu na William Samoei Ruto. Mimi nataka niambie Wajaluo. William Samoei Ruto najua amekuja huko amewagawa pesa 1,000 moja. Hiyo pesa kuleni. Na najua Sunday ataenda Mount Kenya huko kupeleka mchele. Na hiyo ndio kazi ya William Samoei Ruto anafanyia Wakenya. Sasa mimi nataka niambie Wakenya, venye Deno amesema hapa. Sisi kama vijana tushikane mikono 2027. Kama sisi vijana kila mtu ashike kura, tusipige tu mdomo na tuna kura. Vijana, kila kijana simame achukue ID, ashike kura 2027 tupeleke Ruto nyumbani na grupu yake. Kwa sababu sisi tuwezi kuwa pesa yenye tufaa tufanyiwe maendeleo ndio inatembea ikinini wakigawa watu pesa. Ukiona pale Homa Bay wenye walikuwa pale ni watu wenye wako na pesa. Huwezi pata mtu mwananchi kama mimi kawaida aende karibu na William Samoei Ruto. Wenye wako na magari ndio ameenda pale. Mtu kama Gladys Wanga. Siku hizi hata amesahau kufanya kazi. Anatembea tu na Ruto saa yote, saa yote. Kutoka kwa shikana na William Samoei Ruto, afanyie watu wa Homa Bay kazi. Sisi Gladys Wanga tulikuchagua ufanyie watu wa Homa Bay kazi. Tukukuchagua utembee na William Samoei Ruto. Na William Samoei Ruto, mimi nataka nikuambie, Gladys Wanga ako na bwana wake. Wachana na Gladys Wanga, afanyie wana wa Homa Bay kazi. Mimi nataka niambie Wakenya. Mimi nasikianga watu wakijidai hapa, watu wa Nyanza tuko na bandera. Hii bandera huwezi enda kulipa nayo rent. Kitu utafanya tu ulipe rent, lazima utoke nje uende utafute mjengo ama ufanye kazi ulisomea. Na hizi kazi zenye tunatafuta hakuna. Kazi zenyewe hakuna. Kazi walitenga kwa magari hakuna. Ukienda kutafuta kazi unaambia uko na ngapi? Hadi kazi ya mjengo unataka kutoa uongo. Sasa mimi nashindwa Wakenya sisi tutaenda wapi? Kwa sababu kila mahali pale unaenda hadi kazi wote man wanataka utoe hongo. Sasa hizi kazi zilikuwa tumepromisiwa kwa magari hatuoni. Alafu sisi tukiongea ati tunaongea mbaya. Mimi nataka niambie viongozi wenye wamekalia hizi viti. Sisi tuliwachagua mtufanyie kazi. Yes. Tukuwachagua mpore pesa zetu mkiweka kwa magunia mkienda nazo. Tuliwachagua mtufanyie kazi kwa sababu saa hii unapata mbunge hata kumpigia simu hawezi shika simu yako. Lakini ikifika 2027 atakuwa anakutafuta. Akisha kutumia ameenda. Hutaimuona. Sasa mimi nataka niambie vijana, mtu asikudanganye na ngiri moja ati ndio ukuje msupport hapa. Bwana, 1,000 mtu akupatia itakulipia nyumba, utalipia mtoto wako school fees. Sasa mimi kitu nataka kuambia viongozi, mtafutie vijana kazi, kwa sababu hapa Jacaranda saa zingine unapata sisi tunakaa tu hapa kwa kiwanja, hatuna kazi. Kazi yetu ni kushika microphone, tuna kazi. Tukiongea tu mnasema sisi tunatusi viongozi. Sisi tunaambianga viongozi ukweli. Sisi tuliwachagua mtupatie kazi. Tukuwachagua nyinyi kazi yenu kutembea mkitembea na pesa zetu. Sasa mimi nataka niambie William Samoei Ruto, hata ukue uende Homa Bay utembee kila mahali, 2027 sisi hatukupatii kura. 2027 ikifika, mwenye atasimama ndo tutapatia kura. Sisi tuwezi patia William Samoei Ruto kura kwa sababu bado tuko na machungu. Hao ndio walifanya wakina Pendo wakakufa hapa, wakina Derrick wakakufa hapa. Bado tuko na uchungu. Tuwezi kubali kupatia mtu mwenye aliua vijana wetu kura. Yeye amefanya vijana wa Kware pale wakakufa, William Samoei Ruto mmoja huyu. Ati bado watu wa Homa Bay wanafuata fuata yeye. Mimi hata nikufe, William Samoei Ruto mimi siwezi kufuata. Tafadhali nikufe, lakini mimi siwezi kufuata. Sasa mimi nataka niambie watu wa Jacaranda, tuachane na mambo ya ukabila. Tusimame, tukae kitu moja. Tukishakuwa kitu moja, tushikane. Tusiangalie Mjaluo, tusiangalie Mluhya, tukue kitu moja. Tutoe watu waende nyumbani. Asanteni.